Huyu anapona na atamtumikia Mungu aliye hai. Eti ndo hawezi kutembea lakini sarakasi anaweza. We, nani amekuja naye huyu? Please come sir. Where you come from? Njoo.
Nipo ni mdogo wangu tunatokea Morogoro, ila kwa sasa tumekuja hapa kwa ajili ya matibabu.
Matibabu ya nini?
Alipata shida ya spinal cord. Kwa hiyo kwenye spinal cord baada ya kufanya vipimo ikaonekana kwamba kuna diski ya L1 L2 zimelika, lakini pia kuna nerves ambazo zinaleta shida.
Out!
Toka nje
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu aliye hai.
In Jesus' name, stand up. Niangalie mimi.
I decide Jesus.
Say it again.
I decide Jesus.
Say it again.
I decide Jesus.
So let it be.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Aanze kutembea maana ameponywa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ushuhuda wangu ni pamoja na kusikia kelele zako zikiitikia amina. Yamkini nisiwe na maneno ya kusema, lakini natamani kusikia shangwe mbele za Bwana.
Kwa ufupi tafadhali, karibu sana.
Katikati ya maumivu mengi, lakini bado iko furaha kubwa. Yamkini unaweza kuwa unapitia changamoto kubwa sana, lakini katikati yake kuna furaha bado. Na ndivyo ambavyo Bwana alifanya kwangu, kwa sababu Yesu ameniponya.
Tumpigie Yesu makofi mazuri zaidi ya haya.
Nilikuwa naumwa, lakini sasa ni mzima. Kilichotokea nimeumwa kwa muda mrefu, nimefika mahali hapa, mtumishi wa Bwana akaniombea, na kwa neema ya Mungu kupitia yeye Bwana akaniinua tena.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Changamoto ilikuwa ni uti wa mgongo, na madaktari wengine walisema wafanye upasuaji na kila namna ambavyo waliweza kushauri, lakini ni siku kama tatu nimetoka tena hospitali, wameahirisha na wamesema uti wa mgongo ni kama wa mtoto mchanga.
Ndio. My God. Ndio. Tumpigie Yesu makofi mazuri zaidi ya haya.